By the government for lack of cooperation in registering their children through the National Education Management System, also known as NEMIS, as parents call for more time to prepare. Hezron Kimari with details from Taveta.
Parents with children in JSS in Taita Taveta may be forced to pay school fees for their children. Failure to produce birth certificates of their children to be registered with NEMIS.
Kama shule itakuwa imeregister watu wawili, atalipwa ile watu wawili. Sasa zile nyingine wazazi mtachangia. Na kama mzazi hataki kutoa birth certificate, basi yule mgao hakupata, zile ambazo zitakana zitolewe na serikali utalipa yeye. Manake anafanyia kusudi.
Siwezi kubali kwamba nimalize muhula wangu alafu shule zetu za Taveta ziwe ni za kuvuta mkia peke yake. Sisi walimu pia tuko na majukumu ya kufanya. Na Hassan kiongozwa na mkuu wa walimu wakuu, yule mwalimu ambaye hataki kuwajibika niletee.
However, a section of parents in Taita Taveta County have pleaded with the government to give them more time to get their children's birth certificate to enable them receive government funding.
Hii changamoto ambayo iko ya kusajili watoto ili shule ziweze kupokea mgao kutoka serikalini huenda ikasitisha na kuleta taharuki kwa wazazi ili wazazi waanze kulipia hiyo ada. Kwa hivyo mimi ningeomba kwamba labda serikali ilipatie hilo jambo muda na ihimize taasisi zile ambazo zinahusika ziweze kuleta mchakato wa siku 100 kuhakikisha kwamba kila mtoto aliyejiunga na junior secondary school amepata hiyo stakabadhi.
Na pia nikiangalia upande wa certificate iko na changamoto sana kitambo mzazi apate hiyo certificate ya mtoto.
Kwa sababu mtoto wangu ako class 8 sahii na ako supposed kufundishwa vile wao wengine wa class 6, grade 6 wanafaa kufundishwa, lakini sasa wamebaguliwa, wamepokonywa walimu, hawana walimu wa kutosha wa kuwafunza wao, na hao wa CBC ndo wanatambulika zaidi.
Taveta MP John Bwire has expressed his commitment to uplift education standards by providing schools with revision materials.
Kwa sababu tumeambiwa kwamba walimu wa primary na secondary mitihani inachapishwa Mombasa. Sasa nimemwambia Hassan aniwekee ofisi pale, ninanunua printer ninaiweka pale. Tunataka watoto wazoee kufanya mitihani.
So please, haya madeni tumepata barua nyingi na auditors kutuuliza kwamba tuko na auditing query kwa shauri inaonekana wazazi wameenda na pesa nyingi za shule, wale ambao ni suppliers wanaanza kutushtaki kwa shauri yako wewe. Kwa hivyo kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe.
This was said during the issuing of 50 million bursaries by Taveta NGCDF, which benefited 10,000 students from needy families. Hezron Kimari, KTN News, Taveta.
We take a break. When we come back, intense efforts to restore the environment in Uasin Gishu as rivers in the valley begin to